Kwenye mitandao ukipita huko wanasema kwenye Big 3 inabidi mmoja atoke, wewe uingie. Unaona katoke nani pale?
Waulize hao wanaosoma kwenye mitandao.
Au wewe si unapataka pale?
Sijasema hivyo bro. I'm doing my thing, eh?
Wewe upataki pale?
Mimi nafanya vitu vyangu tu kwenye, yani nakula ule kamba yangu. So kama nastahili hivyo ni sawa.
Si ndio? Au tuweke big 4.
Kwa sababu wanaosema hivyo ni watu. By the way, mimi ni shabiki mkubwa sana J Combat.
Si ndio? Shabiki mkubwa sana wa J Combat.
Yes. Napenda sound yake. Na ile nyimbo yake ile sicheki na wote, noma sana.
Si ndio?
Ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi ya moto, yani ikipigwa Masaki noma sana. Kwa hiyo ana kitu chake.
Si ndio? Baba, mimi nataka dakika moja ya wewe kumwimbia Paula happy birthday kwa sababu juzi ndio ilikuwa birthday yake.
Ana ndio.
Happy birthday sasa nishamwimbia sana Lichi.
Sasa Tanzania wa Tanzania,
Mmoja tulikuwa Dubai, wapi.
Ah, au labda
huyo ni shemeji wa taifa.
eh amwambie
Au unamwambieje?
Makapteni wanayaona.
Au unamwambieje sasa? Maana naye anaangalia TV.
Maana ni maandishi tu.
Mimi labda nampenda sana. Yeye ndo mwanamke ambaye anaweza kubadilisha mood yangu. Kama labda nikiwa nacheka anaweza kunifanya muda huo nilie, nikiwa nalia anaweza kunifanya nicheke. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana katika maisha yangu.
Wewe.
Na nampenda sana.
Ndio. Na upo tayari kufa kwa ajili yake?
Ah.
I'm ready to die.
Upo tayari kufa kwa ajili yake?
Niko tayari.
Wewe.
Kama yuko tayari, mimi nasema yuko tayari. Na yeye ni mwanamke.
Bwana, Ijumaa ijayo inabidi wewe uje hapa sasa.
Ijumaa ijayo anadondoka kwa sababu naweza nikawa niko na kichupa kipya, kwa hiyo niko hapo.
Basi sawa, basi Ijumaa ijayo bwana Omari Mwanga atakuwepo hapa, washikaji zangu. By the way, washikaji zetu pia hapa wana chupa lao.
Ndio.
Mwanangu hapa ana chupa lake, lakini pia niwakumbushe kwa sababu tuko na Angel Nyigu hapa.
Mm. Mm.
Amekuwa kioo kwa watoto wa kike wengi sana.
Ah, kinoma.
Watoto wengi sana wanacheza zile style anazochezaga yeye. That means kwamba tunahitaji taifa la kesho tuliwe endelevu, liwe lina elimu na lijue thamani yao kabisa, au vipi?
Oh yeah. Mm.
Na ile hivi kitu gani ambacho kimekushangaza ulivyokiona tofauti na Dar es Salaam ilivyo au na Tanzania ilivyo?
Mhm.
Cha kwanza nilikuwa najua panakuwa pakitofauti sana, yani pakinyama, pana unyama sana, lakini pako tu fresh.
Mm.
Alafu pia wanatuzidi tu vibe, wana vibe kabisa yani.
Vibe.
Eh.
Yani wana vibe kabisa kwenye siku ya reception ile pale kwa kuna vibe ya hatari ambayo yani kibongo bongo most of the time ukienda kwenye harusi za kibongo kila mtu huwaga anakulaga kama pose hivi.
Mm. Watu wanajisinzia yani.
Sasa hivi ndo kama watu wameanza kuchangamka changamka kwenye harusi, kwa sababu kwenye harusi normally unajua ni sehemu ya kusherehekea.
Yeah, man.
Umeelewa? Na mnapokutana mnafurahi kwa ajili ya shughuli ya mwenzenu, lazima msherehekee. Hasa wale wanajua kusherehekea.
Kwa harusi za kibongo watu wanajiblandi.
Branding inahusika sana Bongo.
Acheni kujifungia bwana.
Branding inahusika.
Alafu
Mtakudua dueni.
At least now hata unajua Bongo hata club ukienda bado mtu yani kuna mtu alisema yani Bongo yani hata kuentertain yani mpaka kwenye furaha napo tunakuwa pia yani tunashindwa.
wala kwenye maokoto. Mm. Eh. Watu kusema. Eh.
Mpaka kwenye furaha napo tunashindwa kujientertain pia. Umeelewa?
Eh.
Most of the time unaenda club unakuta watu wanachezea chezea simu.
Hizo.
Umeelewa? Mtu kala zake nyugwa nini sehemu katulia.
Eh.
Ngoma zinapigwa zinalia. Mimi kusema ukweli na ustaa wangu nashindwa kujizuia.
Eh.
Bana.
Mpaka nakuaga natulizwa bana, tulia kidogo.
Unaruka debe.
Ah, mimi naruka ndugu yangu.
Ah, ndio yenyewe. Alafu unajua kweli, unajua kuchunguza bongo, ukienda kwenye maklabu wa Nigeria kwamba akiwa na ile vibe lile, watu hata muda wa simu hawana kwenye nyoka.
So sio yani jaribu kuangalia hata kwenye events, festival kubwa za nje.
Mm. Mm.
Mimi nimeshaenda kwenye festival moja ni Zanzibar. Ilikuwa ni festival ya siku 3.
Eh.
Ilikuwa inafanyika Zanzibar. Bro, it's crazy. Ilikuwa ni mostly wazungu ndo hapo. Kwa sababu ni festival ambayo ina move.
Mm.
Yaani amna watu wanakula bata tu, pipi tu, mziki unapigwa, watu wanakula, watu wanakunywa, watu wanavuta.
Bana.
Sijui umechukua simu, umemsnap nani anafanya nini?
Eh.
Sio hizo habari hamna mtu kwanza ana habari na wewe.
Eh.
Wewe kula bata lako au vipi bana, maliza bata lako kalale, kesho tena bata linaendelea kama kawaida.
Si ndio sasa?
Sababisha mpaka watu watu comfortable madebeni, wanakurekodi, wanakupandisha mtandaoni nini.